Video hii tunaojifunza somo la 8, working with page layout and printing. Kwenye hili somo sana sana tunajifunza vitu vingi sana sana, kwa mfano jinsi ya kuweka kurasa na headers na footers na mengine mengi, na jinsi ya kuprint na kuchagua mambo mbalimbali, jinsi mtu unapoprint uprint ukurasa ngapi au uprint kisehemu fulani tu cha kazi yako kwenye Excel. Hapa kuna sehemu ya kwanza, creating headers and footers, using page breaks, adjusting margins and orientation, adjusting size and the scale. Kwa hapa tujifunza kwa Kiswahili, adding print titles na sehemu ya mwisho advanced printing options. Basi tuone sehemu ya kwanza ambayo inasema ni creating headers and footers. Header ni mstari unaoonekana juu ya kazi yako, na footer ni mstari yani maandishi yanayoonekana kwenye sehemu ya juu ya kazi yako. Kwa hiyo hapa kwa mfano tukiangalia kazi yetu hii, nimeweka hii huwa kama ndio header, lakini unaweza kama kuweka kitu kingine chochote kile. Hapa unachofanya unaenda kwenye insert tab kwenye ribbon hii, insert pale. Baada ya insert unaenda kwenye text group. Text group yetu ni hii hapa kwa upande wa insert, alafu unaenda kwenye sehemu ya header and footer. Kwa tulitoa kwa ile picha hapo. Kwa hiyo ukishabonyeza sehemu ya header and footer, moja kwa moja unapelekwa kwenye hii inaitwa ni page layout view. Page layout view ndio maana hapo kwa mfano tukirudi tukiangalia hapa kwenye view yetu tuko kwenye page layout. Kwa maana hiyo ukiklik sehemu ya hiyo tuliyosema ya header, insert header, maana tayari inakupeleka kwenye mfumo wa page layout. Na hapa juu ndio sehemu ya header, kwa hiyo unaweza kuandika sehemu ya header hapa, alafu sehemu ya chini ndio sehemu ya footer hapa chini kwenye document yako hapa. Kwa hapo nakuwa nimeshaandika hii, kwa hiyo unaweza kama kuifuta ukaandika option nyingine kulingana na nini, kulingana na mahitaji yako. Na hii header na footer zinakuwa na sehemu tatu, Kwa mfano labda ukiwa ndio labda hapa ukaandika labda jina na saini ya mtaaluma, kwa chini pale unaweka hizo dash dash, ataweka nani huyo mtaaluma. Alafu hapa chini sehemu inayofuata labda utaweka ni page numbers. Page numbers utabonyeza pale page numbers, imeshakaa. Alafu hapo utasema jina na saini au sahihi ya mkuu wa shule, bonyeza enter pale, alafu inaonekana ni sehemu ya kuandika hizo taarifa zake huyo mtu. Kwa hiyo tayari hizi zimeshakaa kwamba zitaonekana hivyo tutapokuwa tuna print hiyo kazi yetu. Kwa mfano ukibonyeza print preview pale, punguzo kubwa ile pale inaonekana kabisa, au tuseme tuongeze ukubwa kwa kuonyesha kwa jirani hii hapa. Kwa hapo tutakuwa na saini ya mtaaluma na saini, jina na sahihi yake, na hapa jina na sahihi yake huyo mkuu wa shule. Hapa ni ukurasa, na ukurasa wa pili na yenyewe ni hivyo hivyo, next page hivyo, ukurasa wa pili hapa. Hiyo ni sehemu hiyo ni ya header and footer za kawaida ambazo mtu anaweza kaandika yeye kama yeye, akaandika yeye kama yeye. Lakini vile vile unaweza kaamua kwamba uwe na header ambazo ni auto, tunasema ni automatic. Kwa hiyo ngoja ni copy hii afu nitakuonyesha jinsi ya kufanya. Hii copy before create a copy. Haya, hii tuseme ni 1B ambayo inasema use auto headers and footers, kwamba vile na hiyo orodha ya majina ya wanafunzi wa kidato cha nne kwenye hii shule. Kwa majina yameenda mpaka hapo chini, wako ngapi wanafunzi wako hapo 55, wasichana kwa wavulana. Sasa unaweza kama kutumia hizo auto headers and footers. Kwa hiyo pale tunaona kwamba tulikuwa tunaandika hizo nani, Hii vile ni copy, itakuwa na sehemu inayofuata, move and copy before hiyo click copy. Haya, kwa hiyo hapo unachofanya kuweka headers ambazo sasa zipo moja kwa moja kwenye kompyuta, unaenda kwa sehemu ya insert pale, kama tulivyoona zile zingine, insert tab. Baada hapo unaenda kwenye text group, hapa una click hiyo header, kisha click hiyo header, header and footer button. Hii tab huwa inaonekana design tab. Kwa sababu tunaweka picha, ngoja nifute hiyo picha. Kwa unachofanya sasa, unaenda kwenye header and footer hii group. Kwa chagua kama nataka kuweka header fulani, labda somo la 8 ndio. Alafu kwenye footer hii nataka huko chini na tuandike confidential. Kwa hiyo huko chini sehemu ya kwanza imeandika confidential, sehemu ya pili imeandika tarehe ya leo, sehemu inayofuata ina sehemu tatu. Sehemu ya tatu imeandika ukurasa. Kwa hiyo juu kwenye header ni somo, kwenye header hapo ni somo, header ni somo la 8. Kwenye footer hapa chini imeandika sehemu ya kwanza imeandika confidential. Kwa hiyo sehemu kama kwa edit ukaandika neno siri kama kwa Kiswahili siri, alafu ikapata ile tarehe, ikapata nini hiyo ukurasa, hiyo ukurasa. Kwa hiyo hivi vile unaweza kama ukiandika kwa Kiswahili ukasema ukurasa, kwa kusema ukurasa wa kwanza, na sehemu inayofuata itaandika ukurasa ngapi? Ukurasa wa pili, ukurasa wa pili. Kwa hiyo ni jinsi ya kuinsert hizo auto headers na footers, auto yani ambazo ni automatic. Sehemu ya inayofuata kwenye kipengele hiki ni insert header and footer elements. Tukipe jina la 1C. Kwa hiyo hizo unafanyaje? Unaweza kuweka sasa picha kama nilivyosema pale, kama hiyo picha na unachofanya unaenda kwenye sehemu ya insert kama nilivyosema insert tab pale. Baada ya hapo unaenda kwenye sehemu iliyoandika text group, text group hapa unabonyeza hiyo header and footer. Baada hapo unaenda kwenye sehemu kwenye group hili sasa imeandikwa header and footer elements. Kwa hiyo unaweza kama kuinsert page number kama namba kwenye sehemu ambayo iko highlighted. Kwa mfano kama hapa nataka hapa ndio ionekane namba, kwa nabonyeza hii hapo. Kwa ikiandika hivi and the page, maana yake itaonyesha nini? Itaonyesha kama ni ukurasa gani kulingana na sehemu iliyopo. Hii sehemu nimeweka picha, kwa maana nilibonyeza hapa kwenye picture, nibonyeza kwenye pictures replace. Kwa hiyo labda picha, okay, kama kuna picha basi nitaacha tu kibaki ile ile niliyo pale nimeweka. Lakini vile vile na number of pages, kwa nikiruhusu hii maana yake itaonyesha kwamba ninazo ngapi? Ninazo mbili. Kila sehemu itaandika kwamba ziko kurasa mbili, na kwa sababu inafuata hii hapa inaonyesha kwamba ziko mbili. Hiyo ni number of pages. Lakini vile vile unaweza kama kuandika hii current date, current date inaandika ile date, kwa tarehe inaonekana pale, au current time itaonyesha muda pale saa 11 hiyo ya asubuhi, au file path itasema kwamba ni file path ipi imeandika pale user c nini somo la 8, somo la 8, au file name ile pale somo la 8, hiyo ni file name. Na au sheet name, sheet name itaonyesha pale ni hii ni 1C 1C. Na kama picha nimeshaona hii hapa. Kwa vile ukiklik kwa mfano kwenye picha pale, hii sehemu ya format picture inakuwa ipo active. Kwa hiyo unaweza kama kuongeza ukubwa wa hiyo picha au kuongeza nini mapana yani ya hiyo picha, lakini huku unapoongeza kuna yenyewe inaongezeka kulingana na hizi asilimia.
Kwa mfano kubonyeza okay, tayari picha imeshaongezeka ukubwa, imeshaongezeka ukubwa. Ndio kama vile kupunguza ni wewe kupunguza kidogo zaidi, kana kale pale. Kwa maana hiyo sasa, hiyo sehemu ya insert header and footer elements tuna vipengele hivyo: page number, number of pages, current date, current time na muda wa saizi, jina la file path kama ile file iko sehemu gani, file name, sheet name, jina la sheet, picha na hivyo na jinsi ya kuiformat hiyo picha yako. Hicho ni kipengele cha insert header and footer elements, na kwa unaweza kama kukiweka hicho, lakini vile unaweza kama kufanya kazi na hizo header na footer kwa kutumia njia ambayo ni nyingine. Unaweza kaenda kwenye page layout tab, ukaenda kwenye page setup group pale. Baada hapo unaenda kwenye sehemu ya hiki hapa, una click dialog box launcher, alafu baada hapo unachagua header and footer hii hapo. Kwa hiyo unaweza kufanyia kazi kama tulivyoona kule, unaona picha pale na vingine vingi. Basi tuende kwenye somo linalofuata hapo ambayo ni namba 2 hapo, nasema using page breaks. Ukipreview hapa inaonyesha kwamba wanafunzi wanaenda mpaka wanafunzi wa 41 hapo, mpaka wanafunzi 41. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye sehemu ya view tab. Kwenye view tab unaenda kwenye sehemu ya workbook views group hii hapa, tujifunza kwenye kilichopita. Kinachofanyika hapo, unabonyeza hiyo page break preview, inakuonyesha moja kwa moja kwamba imeisha. Sasa ngoja tupunguze size, unaona okay, kwamba inaonyesha hii page 1, sehemu inayofuata ni page 2 pale, page 2. Kwa hiyo ni page break preview view, kwamba unaona kwa sasa umeanzia hapo umeishia hapo. Kwa hiyo kama kuongeza kama angalau ifike sehemu kwenda sehemu fulani, au hapo kama kwa mfano kuongeza kama hii angalau ifike mpaka 42 pale. Na kama hujaongeza huwa inakuwa hivi mstari wa blue vinakuwa ni dotted, kama vinakuwa ni dot dot, lakini ukifanyia mabadiliko inakuwa ni full mstari ambao ni unakuwa full. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kumove hiyo page break kwamba iende labda mpaka hapa, itakubali tu, au hii iishie labda wanafunzi wa 46 inakaa pale, au wanafunzi wa 45. Kwa hata huko kulikuwa na taarifa zingine tungeweza kufanya, tungeweza kuongeza, lakini sasa kuna taarifa zingine basi tufanye, tunapunguza tubaki pale ilipo. Kwa ngoja turudi kwenye kurasa wetu. Kwa hapa sasa unaweza kama vile vya kuongeza, hii imeishia kwenye ngapi? Kwenye 46. Unaweza kuamua hapa kwenye wanafunzi wa 40 ndio, yani ukurasa wa kwanza uishie hapo. Kwa njia nyingine ya pili, unaenda kwenye una insert a manual page break. Kama kwenye Word huwa tunaweka page break. Basi kwa hata kuanza kama kuweka page break ambayo ni una insert manual, unaweka kwa wewe kama wewe unaenda kwenye page layout tab pale. Baada ya page layout tab unaenda kwenye page setup group hii pale. Baada hapo unaenda kwenye breaks, una click hii sehemu break, unabonyeza insert page break, kwa itaanzia kwa juu yake. Sasa hapa unaona kuna hiki na hiki, kwamba kuna nyingine ambayo tuna insert sisi, alafu kuna ile ambayo iko na automatic. Kwa hiyo ndio kama sasa hizi ziwe pamoja, kwa kusogeza ile pale ikakaa. Na hata ukipreview sasa tayari sasa kwa wanafunzi wa 40, alafu kwa unaofuata ndio anaanzia na 41 na kuendelea. Hiyo ni page break. Unaweza kama kuitoa hiyo page break tulikuwa tumeweka saizi, unaenda kwenye hiyo page layout, alafu the page breaks, page setup, page breaks, unasema remove page break au reset all page breaks.
ili irudi katika hali iliyokuwepo mara ya kwanza. Kwa tuki preview saizi hapo inaonekana ukurasa wa kwanza huu hapo, ukurasa wa pili huu hapo, na imeanzia imeenda mpaka mwanafunzi 41 kama ilivyokuwa mwanzo. Basi tena kwa sehemu inayofuata inaitwa ni adjusting margins and orientation. Margins ni ukisha print karatasi yako nje ya huo mstari, yani nje kwenye maandishi maisha ndio inaitwa margins. Orientation ni mpangilio ambao karatasi inaweza kuwa ya ulalo au ya wima. Kwa maandishi yao ya kwenye karatasi yao kwa ulalo au kwa wima, kwa ulalo au kwa wima. Twende sasa sehemu ya kwanza kabisa ni adjust margins. Unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa page layout tab hapo. Page layout tab, unaenda kwenye page setup group, alafu na click margins hapo. Kwa margins kuna normal, kuna wide na kuna narrow. Normal ndio ambako tuko saizi. Wide inakuwa katika mfumo huu kwamba, lakini vile vile kuna narrow na wide kwamba inakuwa imeacha sehemu kubwa sana kwa huko nje. Lakini narrow inakuwa imeacha tena imeacha sehemu kadogo kwa huko nje. Ndio maana hapa kwa mfano nikibonyeza hii inaishia, huu mstari unaishia kwenye H peke yake. Nikibonyeza narrow unaenda mpaka kwenye J. Kwa maana taarifa zote ambazo nilikuwa nimeingiza mpaka hapa na zingeonekana kwenye ukurasa wangu. Hiyo ni adjusting margin, adjusting margins. Sehemu inayofuata ni adjusting orientation. Adjusting orientation. Orientation kwamba kwa mfano kama hapa sasa nipo kwenye portrait ambayo nasema ni kwa wima, hii landscape kwa nini kwa ulalo. Kwa hiyo kwa landscape kwa mfano hapa hata wanafunzi aliyekuwa anaenda mpaka pale. Kwa hapa nitakuwa na ukurasa mbili, lakini kama vile huku kuna nafasi huku imebaki wazi kwa sababu katika ipo kwa ulalo. Kwa hiyo ya ulalo huwa tunaweka kama taarifa nyingi ulizonazo zimeenda zaidi huku, ya wima kama zimeenda zaidi chini. Kwa hiyo ni wewe sasa kulingana utaangalia kazi yako, je, inahitaji zaidi kwamba uende zaidi kwa wima au uende zaidi kwa ulalo, portrait au landscape, portrait au landscape. Kwamba kama uko kwenye home basi na kwenye page layout tab, kwenye setup group, alafu na kwenye sehemu ya orientation pale unachagua kati ya portrait na nini au landscape. Hiyo ni sehemu ya tatu, adjusting margins and orientation. Margins and orientation. Twende sehemu ya nne ambayo inasema adjusting size and scale. Adjusting size and scale. Kwa ajili ya kuprint kwa mfano katika kama hii, ukipreview hapo inaishia kwenye physics. Kwa mengine yote haya yanaachwa. Mengine yote haya yanaachwa. Kwa kwanza kaenda kwenye page layout hapo, page layout tab, alafu kaenda kwenye page setup group, uka click size hapo, kwanza kubadilisha labda aina ya karatasi. Mara nyingi sisi tunatumia karatasi ya A4. A4 pale tuko sehemu gani? A4 ile pale juu. Kwa click pale nini, kama karatasi nataka kutumia ni A4, lakini vile vile kama utatumia karatasi ya aina tofauti utachagua tu pale kama ni A6 au ni A5, A5 au A3 au A3 na kadhalika. Kwa tuingie sasa jinsi ya scale to fit. Hapa hii imezidi huku, lakini vile unaweza kutumia njia labda ya unaweza kwa preview hapa, unabonyeza ile show margins. Kama unataka labda usogeze huku hizi margins, unasogeza zaidi, unasogeza zaidi hiyo sehemu mpaka huku mwisho labda pale, na huku unasogeza zaidi mpaka pale, lakini bado unaona kama bado haichukui nafasi ambayo unahitaji, na huku chini unasogeza pale mpaka pale, na huku juu vivyo ndio adjust kusogeza pale mpaka pale, lakini bado ukaona kwamba bado upande wa kulia huku kuna sehemu fulani imekatwa. Kwa unachofanya sasa, unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa page layout, alafu unaenda kwenye sehemu ya scale to fit. Scale to fit kuna sehemu ya width na sehemu ya nini ya height na sehemu ya scale. Hii scale ambazo ziko katika asilimia. Kwa unachofanya wewe, kwa mfano hizi ziko kurasa mbili, Lakini hapa sasa kama vile ziko kurasa 4 kwa sababu kuna sehemu imekatwa kwa huku inaonyeshana hii hapa. Kwa unaweza kaamua sahihi ukaipunguza. Hii ni upande wa width. Kwa hiyo baada kwa automatic hapo unakuja kwenye sehemu ya one page, kwamba tayari tuinganize hii iwe ukurasa mmoja tu kwa huku upande wa huku, lakini bado upande wa height bado kuna vitu vinaendelea huko. Kwa hiyo unaweza kuanza kuchagua ikawa ni one page au ni two pages kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo ikawa ni one page, hii kazi yote tumeshaweka kwenye ukurasa mmoja, na ndio maana hata hapa asilimia zifanya zimepungua, zimekuwa asilimia ngapi? 82, asilimia 82. Kwa hiyo vile hizo asilimia unaweza kuseti wewe kama wewe, au ukatumia hizi sehemu za mpangilio huu wa juu. Hiyo ni sehemu ya adjusting size and scale, adjusting size and scale. Sehemu ya tano ni adding print titles, guidelines and headings. Kwa tunachofanya hapo ni kwa mfano tuifiche hii kwanza isionekane, hide, kwamba tunaruhusu baadhi ya mistari iwe inaonekana kila ukurasa, iwe inaonekana kila ukurasa. Kwa mfano hapa tukipreview kwamba kwa mfano hizi headings za huko juu zionekana kila ukurasa hizi, badala ya kwamba huku mbele zisiwepo. Kunachokuja unakuja unafanya una click hii page layout tab. Baada hapo unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa page setup group. Baada hapo unaenda kwenye sehemu ya print titles, hii hapa print titles. Kwa hiyo utaandika au unaweza kutumia kwa kuandika hizi namba. Kwa mfano unataka hiyo mstari wa 3, wa 4 na wa 5 ujirudie, au ukatumia njia, unaweza kutumia njia ya kuandika au kaja sehemu hiki ukabonyeza pale ukachagua kwamba nataka hii na hii na hii ndio ijirudie. Kwa ukibonyeza kurudisha hiki tayari itakuwa nimeshachagua hiyo mistari kwamba kuanzia 3 mpaka ngapi? Mpaka 5. Kwa bonyeza pale okay, hapo mpaka 5. Ukibonyeza okay pale, mara tayari itakuwa imesharuhusu kubonyeza preview pale, ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, na wenyewe haya maandishi fanya yatajirudia haya huko juu. Baada ya kushindwa kuwa na titles huko juu, tayari nini na zile zinakuwepo, ili kujua kwamba ukurasa unaofuata hii ni jina la kwanza, hii ni jina la pili, hii ni jina la ukoo, hii jinsi na masomo huko. Hiyo ni sehemu ya print titles. Lakini vile vile unaweza kuipata kwa kutumia kuja hii sehemu hapa, unakuja kwenye sheet, alafu unaandika hizo namba. Kama unahitaji ujirudie nyingi, basi utaandika tu pale dollar sign labda 3 peke yake, no 5, tuseme 5, na ujirudie tu hiyo sehemu ya hii hapa mstari wa 5, column 5. Ukibonyeza okay pale, kwa mfano tukipreview ukurasa wa pili, maana tutaka kujirudia nini? Ni hii column ya hizi headings peke yake. Twende kipengele kinachofuata ni kipengele cha view print guidelines and headings. Kwa mfano ukitaka hii sehemu kama hii table utumie kufundishia kwa kujua kwamba kuna pale ni A, pale ni B, pale ni C. Kwa mfano kwa hapa hazionekani, lakini ukitaka sasa zionekane hizo A, B, C na hii mistari mingine hii huku, unaenda kwenye page layout, alafu baada hapo unaenda kwenye sehemu ya sheet options. Kwenye guidelines unaruhusu kwamba hata nikiprint ionekane, na kwenye headings na kwenye unaruhusu kwamba nikiprint fine ionekane. Kwa hiyo nikipreview saa hizi hapo tayari itaonyesha kwamba kama kazi yetu ipo hivi, kwamba kutakuwa na pale A, A, B, C ndio hizo, huku ni 1 2 3 mpaka ngapi? Mpaka 10. Kwa hata ikiwa kwenye karatasi sasa tunapofundisha mtu atajua kwamba kumbe hapa ni hii ni column A, hii ni column B, hii ni column C, na rows zake mpaka kuanzia 1 1 mpaka ngapi? Mpaka 10 pale, 1 mpaka 10. Sehemu ya sita ya somo letu ni hii hapa, advanced printing options.
Advanced printing options moja katika ulalo hapa, alafu naitoa na hii ni feature na yenyewe tena hide. Kwa sasa naweza kama labda na kaseti kwamba tu hapa labda aonekana mwanafunzi wa kwanza mpaka wa 10 hapa, na set printing area. Unachofanya unaenda kwenye una select hiyo sehemu, alafu unaenda kwenye page layout tab hii hapa tumeiona page layout tab, unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa select, kwenye page setup group unaenda kwenye sehemu iliyoandikwa print area. Print area, kubonyeza hiyo sehemu unabonyeza set print area. Kuna kibonyeza hiyo sehemu, kuna vidotidoti vimeonekana hivi. Kwa hiyo hata nikitaka kuprint kwa mfano hapa, labda kwenye sehemu ya print view uone, itaonyesha tu sehemu ambazo nimechagua, hizi zingine zote hazitakuwepo. Kwa hiyo ukiacha hivyo jinsi ilivyo, utakuja kuprint baadaye, itaonyesha tu sehemu hii, hao wengine hawataonekana. Kwa kuitoa basi unaenda tena kwenye page setup yako, unaenda kwenye print, kwenye page setup group, unaenda kwenye print area, unabonyeza clear nini print area. Kisha clear, basi tayari itakuruhusu wewe kuprint kurasa zote ambazo zipo kwenye hii sehemu. Lakini vile vile tulikuwa tumeseti vile, labda tuseti hapa mpaka hapo, labda saba bora, set print area. Kwa ukitaka kuongezea set hii area vile unaweza kama tena kuselect hapa. Kwa mfano kama saa hizi preview inaonekana kama na kasehemu haka. Kwa ukitaka kuongezea unaweza kama kuselect pale, ukabana tena nini add to print area. Kwa tayari tutakuwa tumeshaongezea hii sehemu mpaka pale. Hiyo ni print area, print area. Kwa na yenyewe kuitoa ni vile vile clear, ni kuamsha clear. Kipengele kingine ni cha kuprint tu, kuprint kwa mfano unaweza control P, unachagua aina ya printer pale, ziko nyingi nyingi, kwa unachagua kulingana na ulizo install. Alafu print range unaweza kuchagua au kurasa wa kwanza peke yake mpaka wa kwanza, au wa kwanza mpaka wa pili, au wa kwanza mpaka wa tatu, au ka print selection peke yake, au ka ignore na zile zilizokuwa zimeset zile print areas na number of copies, unaweza kama kuchagua labda ziwe tatu au ziwe ngapi. Na hapa kwa mfano kama printer ni ya rangi, unaweza kama kuchagua kama print kwenye properties hapo, unaweza kama print color au print color au print nyeusi peke yake. Unaweza kama iwe portrait au landscape na kadhalika. Karatasi unazotumia itategemea na aina ya printer na karatasi zake kwa ni na ile quality ya kama ni draft au ni standard au ni high. Kwa mfano kama ni wino mdogo sana kutumia hiyo draft ikaonekana toka kwa kufifia, au high ikaenda polepole lakini ikakoleza sana vile vile hayo maandishi. Mara nyingi watu wanatumia hapo kwenye standard, hapo kwenye standard. Kama ni idadi ya labda idadi mbili hapo ziko kwa kurasa labda tano, ukichagua collate hapa itakuwa inapanga wa kwanza, pili na tatu, yani itakuwa ina print zote inamaliza, inakuja tena inayofuata. Kwa hiyo utachukua tena kwa nini kuzibana kwa sababu nini ndio zimeshafuatana. Zimeshafuatana, alafu baadaye hapo unabonyeza na unabonyeza okay. Kwa print sheet zaidi ya moja, una select zile sheet moja, mbili, labda na hiyo tatu, unabonyeza control P, unaruhusu kwa nilivyosema. Kwa hapo itaprint ukurasa wa kwanza, wa pili na ngapi na yani sheet ya kwanza, ya pili na ngapi na ya tatu, ukibonyeza okay pale. Basi kwa maswali, maoni au ushauri tuandikie kwenye comments na tutayafanyia kazi. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.